Ugonjwa, kisha unatumia hand sanitizer na unakuwa mtu msafi, halafu unavaa hii. Kwa hivyo kitu kilicho muhimu ni kwamba tuchukue tahadhari, tuchukue tahadhari kabisa. Waswahili wanasema jirani akinyolewa, wewe tia chako maji. Kwa hivyo jikinge kwa kuvaa mask, kila mtu avae mask. Nimeona watu kadhaa hapa, hata wenye wametuimbia wengine hawana mask. Vaeni mask in case ikiwa itatokea kwamba mtu atasafiri alete ule ugonjwa hapa, wewe utakuwa umejikinga, hutapatikana nao. Kisha utumie sanitizer. Ukishaosha mkono, utumie sanitizer kuua kitu chochote ambacho kinaweza kuwa kwa mikono yako ambaye inaweza kukuambukiza ugonjwa.
University ni kitu ambacho kinatengeneza madawa, kinatengeneza vitu vya kusaidia nchi, na ninajua Tharaka University itakuwa ikifanya hivyo, ikifanya kazi na wakulima, inafanya kazi na business people, inafanya kazi na mahospitali ili watu waishi vizuri, na serikali iliunda hizo university ili kazi hizo zifanyike. Leo tumekuja na County Commissioner. Asante sana County Commissioner na timu yako.
University siku hizi sio Ivory Towers. Kwa hivyo PS wetu akishirikiana na Chuka University na Tharaka University wamewaletea sabuni, wamewaletea sanitizer na wamewaletea tangi ya maji ili kupambana na ugonjwa wa corona. Siwapigie makofi sana. So nataka kuchukua nafasi hii kumkaribisha Profesa Njoka. Kusema ukweli, kama hatungekuwa na Profesa Njoka leo hatungeleta PS because hakungekuwa na university.